Kutatua au kuhudumia mahitaji ya watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ndio kupata mpaka uelewe, na tutaona kwa Biblia maandiko mengi nimesoma mpaka nimeshangaa. Biblia imejaa mambo ya pesa na namna ya kupata pesa kwa njia nzuri na kuna kwa njia mbaya. Kuna watu wanapata pesa kwa njia nzuri za kibiblia vizuri, za kuongozwa na Mungu vizuri, na kuna wengine siku hizi na hata zamani katika Biblia waliepuka na njia mbaya. Kuna njia nyingi mbaya za kupata pesa, lakini sisi hapa kanisani tutajifunza nzuri na pia tutakuja tuone zile mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba Mungu, naomba unibariki neno lako tunapojifunza Zaburi 1 mstari wa 3, kitabu ambacho kitatuongoza Zaburi 1 mstari wa 3 na Mathayo, kitabu cha Mathayo. Tunaona kitabu cha Mathayo, Mathayo 20:1 hadi 16, kulingana na ufunuo ambao nimeupata, tutatembea katika vitabu hivyo, vitatuongoza na tutapata vingine vingine. Zaburi 1:3 inatuagiza hivi: wale ambao wote wameokoka, wote kama umeokoka, kama umemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi, lazima uwe tayari kutatua mahitaji ya watu ndio uione pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokuwa tayari kutatua, hutaiona. Tutaona njia nyingi, nimefunuliwa njia nyingi sana. Nimeona njia nyingi sana. Amen. Imeandikwa hivi, Zaburi 1:3.